Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Abi Hurairah radhiyallahu anhu anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, arruya thalathu, ndoto ziko za aina tatu. Hadithu nafsi, mazungumzo ya moyo, yani mtu anaweza akalala yale mambo yake yote aliyokwenda nayo mchana kutwa, akifika usiku akaanza kuyaota, akadhani kwamba ni ndoto, kumbe wala sio ndoto, ni yale mawazo na fikra na mazungumzo yake baina ya moyo wake na akili yake kwa yale aliyoyaendea mbio mchana. Watakhwifu shaitani, na hofu, kuhofishwa na shetani. Wakati mwingine mtu unalala, shetani anaamua kukutia hofu, akaanza kukuotesha mnyama anakufukuza, nyoka anakufukuza, umeanguka na gari, umepata ajali, umepigwa, umeumizwa, umekufa. Akakuotesha ndoto za kukutia hofu ili maksudi akutie katika majaribu. Ukiamka asubuhi ukaanza mimi nimerogwa, mimi kuna mtu anifuata, ukaanza ukatafuta shirki, ukatafuta waganga walipo. Hii uwe makini, saa nyingine shetani anakuhofisha. Wa bushra min Allahi, na bishara kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati mwingine unaota ndoto ni Allah subhanahu wa ta'ala ye mwenyewe anakupa bishara. Ukaona harusi, ukaona msiba, ukaona safari, ukaona mambo yako ya biashara, ikawa Allah subhanahu wa ta'ala anakuonyesha bishara, anakuonyesha yale mambo yako kwamba yatakuwa hivi au kinyume chake. Sasa Mtume sallallahu alaihi wa sallam anasema, faman raa shay'an yakrahuhu, yule atakayeliona jambo akaota kitu ambacho kitu hiki kimemuudhi, kinamchukiza, hakipendi, fala yakusu ala ahadi, asimweleze mtu yoyote kitu hicho. Waliyakum falyusalli, ainuke na aswali. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii kwanza inatueleza na aina za ndoto, kwamba mtu kuna aina tatu za ndoto atakiwa afahamu. Ndoto ya kwanza ni mazungumzo baina yako wewe na moyo wako tu. Ndoto ya pili ni hofu tu kutoka kwa shetani, na ndoto ya tatu ni bishara kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa katika kuota kwako, ukiota jambo ambalo limekuudhi, huna haja ya kutoka ukaanza kutafuta watu ukawaeleza watu. We inuka tu, swali rakaa mbili, inua mikono, muombe Allah subhanahu wa ta'ala, nihifadhi na jambo hili, nilinde na jambo hili, usiniletee jambo hili, na Allah subhanahu wa ta'ala atakuhifadhi. Na muomba Allah subhanahu wa ta'ala atuonyeshe yaliyokuwa ya haki tuyafuate na mabaya tuyaepuke. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.